Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Madhahiru lajizi walkasali, madhahiri ya kushindwa na uvivu, au twaweza tukasema alama za mtu kushindwa kuyafanya majambo yake na kujiingiza katika mlango wa uvivu. Alama ya kwanza, an yasmaa almar'u nidaa almuadhini lissalati wa yatashaghala an alijaba binaumin wa kalamin au amali ghairi dharuri, ni pale ambapo mtu anasikia wito wa muadhin kwa maana ya adhana kwa ajili ya kusali, lakini mtu huyu anashughulika na mengine, anaacha kuitika wito ule, ima kwa kulala au maneno tu porojo, au jambo au kazi isiyokuwa ya lazima, hata yakada yakhruju waktu sala, mpaka yakurubia utoke wakati wa kusali. Thumma yaqumu fayusalli munfarida, kisha anasimama mtu huyu anaswali pweke, anaacha jamaa kwa sababu ya kushughulishwa na mambo ya kidunia. Wito wa Allah, nidaullah, imeshakumuita kwa maana ya adhana. Fi akhir wakti sala, anaswali mwisho wa wakati wa kusali. Wakati mwingine anakuja kusali qadaa, anakuja kulipa deni, tayari waktul ada, wakati ule wa kutekeleza ibada ile umetoka. Na haya twayaona hata katika ayyamul jumuati, masiku ya Ijumaa. Tumeshaambiwa idha nudiya lissalati min yaumi ljumua fas'au ila dhikri llah wadharu lbai'a, pindipo mnapolinganiwa au linganio unapotoka kwa ajili ya siku ya Ijumaa, basi enendeni mbio kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, alafu muache biashara, muache kuuza kipindi hicho. Sasa wewe unaendelea kufanya biashara mpaka yafika wakati wa khutba, bado uko ndani ya biashara mpaka yakimiwa swala, ndio unakuja kuswali salatul jumaa. Na nyinyi mwafahamu kwamba fadhila ni kubwa sana katika salatul jumaa kwa kila yule ambaye atawahi katika saa zake zile ambazo zimetajwa tutakazozungumza katika wakati mwingine. Saa ya kwanza unapata nini, ya pili unapata nini, ya tatu unapata nini na kuendelea. Hivyo ndugu zangu, hizi ni alama za uvivu, kusikia adhana na kuendelea kushughulishwa na habari nyingine, kulala, kuporojo. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru sisi tunaotekeleza ibada kwa kuamini kwamba ibada ni katika maeneo makubwa au ni katika lengo kubwa la Allah subhanahu wa ta'ala la kutuumba sisi wanadamu na majini, pale aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba mimi wanadamu na majini ila nimewaumba, lengo kubwa ni kuniabudu mimi peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala atupe himma katika ibada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.